Akizungumza na kituo hiki, mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Mbeya Magela Ndimbo amesema mafanikio ya vita dhidi ya rushwa hayawezi kupatikana kwa nguvu ya taasisi hiyo pekee, bali yanahitaji ushirikiano wa karibu na wananchi wa kada mbalimbali.
Tukijielekeza kwenye kuzuia, tutapata wagombea bora na safi. Tukipata maanake tunampelekea mwananchi chaguo lililokuwa sahihi, kuliko sasa tunampelekea mwananchi anampigia kura mgombea ambaye ni mla rushwa au ameshiriki vitendo rushwa. Kwa hiyo mkazo mkubwa sasa uko kwenye kufuatilia nyendo za wagombea, na pia tunaendelea na mchakato wa kuelimisha jamii kwa maana wananchi waweze kushiriki, kwa sababu hivyo vitendo vya rushwa vinatendeka kwenye jamii, jamii inaona, na tusiposhirikiana basi tusitegemee TAKUKURU iweze kutatua tatizo la rushwa. Mmoja kipeperushi cha TAKUKURU kina ujumbe wa kwamba TAKUKURU ni rushwa ni tatizo kubwa, ni mzigo mzito. Sasa je, tumlee au tumue? Tumlee ili atuue au tumtokomeze tuishi? Wote kwa kushirikiana, tushirikiane kumtokomeza adui rushwa, na kwamba huu mzigo ni mkubwa kwa TAKUKURU peke yake. Kwa hiyo tunategemea kushirikiana wote, wananchi wote tuwe ni maafisa TAKUKURU tuweze kupambana na vitendo vya rushwa.
Mkuu huyo wa TAKUKURU amewataka viongozi wa dini kutumia majukwaa yao kukemea na kuelimisha waumini kuhusu madhara ya rushwa kwa jamii na maendeleo ya taifa.
Viongozi wa dini wana nafasi kubwa sana, na kama unakumbuka nilisema hapa tulifanya mwezi Disemba tarehe 22 au kati ya 22 23, sikumbuki sawa sawa, mwezi Disemba tulifanya kongamano la wadau wote. Mmoja wapo wadau walikuwa viongozi wa dini, walikuwa viongozi wa kimila, wazee, viongozi wa vyama vya siasa, waandishi wa habari na wadau wengine, boda boda, bajaji, wote tulishiriki kwa pamoja. Na tuna kundi kwa kupitia kikao kile, nakumbuka tuliunda kundi la wadau la WhatsApp mkoani Mbeya, mapambano dhidi ya rushwa kuelekea uchaguzi mkuu. Kwa nini tunasema tuna viongozi wa dini? Na katika wito wetu tuliomba siku ile ilikuwa ushiriki, kuomba viongozi wa dini wakemee kupitia mihadhara ya kidini inayofanyika kwenye ibada, basi wakemee vitendo hivi, kwa sababu ni imani yetu kwamba hao viongozi wa kidini, viongozi wa kimila na kijamii wako karibu zaidi na wananchi.
Kutoka hapa mkoani Mbeya, mimi ni Samuel Mpogole wa Hope Channel Tanzania.